KMC kushuhudia mchezo wa CRDB Federation Cup kati ya Simba dhidi ya Mbeya City. Mchezo umetamatika. Mnyama Simba ameibuka na ushindi wa magoli 3-1. Licha ya kwamba wametoka kwenye mechi kubwa, uchovu na nini, lakini wameshinda magoli makubwa. Mnyama Simba msimu huu unamuona wapi hasa kabla hatujaangalia mchezo wenyewe leo?
Kwanza tupitie sentensi zako. Unasema kutokana na uchovu nini? Hapana, timu kubwa swala la uchovu alipatagi nafasi sana. Simba, Yanga, Real Madrid, Barcelona, Mamelodi Sundowns, Al Ahly, kwa sababu wana wachezaji wengi wanaotengeneza kikosi kipana. Yaani hawana tu wachezaji wengi, wana kikosi kipana. Kwa sababu hiyo mechi kama hizi ambazo timu imetoka back to back na mechi nzito kama dhidi ya Al Masry, manake wale ambao hawakupata nafasi ya kucheza ndio fursa yao ya kuonyesha uwezo. Ndio maana ukushangaa leo hii Simba wanacheza na Mbeya City. Mbeya City ni miongoni mwa timu ambazo ziko kwenye kiwango bora sana hivi sasa. Lakini anaanza Ali Salim Katoro, what a performance. David Kameta Duchu, Valentino Uma, lakini katikati hapa hawakuwa na jinsi, walianza na wale wale. Lakini mbele hapa unakuta Deborah Fernandez Mavambo, Ladack Chasambi, Awesu Awesu, si ndio? Joshua Budo Mutale, wote wameonyesha kiwango bora, na Leonel Ateba Mbida ambaye hakucheza dakika hata moja dhidi ya Al Masry. Walichofanya ndio character, ndio tabia za timu kubwa. Hakuna kisingizio popote, wana Simba watakuelewa. Eti mfano leo hii wangefungwa afu sema unajua uchovu. Eh bana. Fadlu anaweza kapewa nauli arudi kwao. Natoa tu utani, lakini namaanisha kwamba huwa hakuna mjadala kuhusiana na hili. Simba nimetaja na timu zenye kaliba hiyo, maana yake kwa nini wao ni kubwa? Ni kwa sababu wanaweza kuhimili michuano mfululizo mfululizo. Mpaka sasa Simba wanaenda vizuri kwa sababu kwenye ligi kuu Tanzania bara wanafukuzia mechi 22, wana pointi 57, mabao 52, wameruhusu 8. Ni performance ya asilimia 86. Excellent, kwa sababu msimu uliopita walimaliza mechi 30 na pointi 69. Ni performance ilikuwa around asilimia 77. Kwa hiyo wanakwenda vizuri kwenye ligi kuu, kwenye michuano ya kombe la shirikisho excellent. Wamemaliza kwenye kundi na performance ya asilimia 72 kwa sababu mechi 6 za hatua makundi walimaliza mabao 8, wameruhusu 4, pointi 13. Wakaongoza kundi. Performance nzuri. Lakini kwenye kombe la shirikisho hili wana performance ya asilimia 100. Mabao washafunga mabao 14. 14 katika mechi 4. Ni mwenendo mzuri sana. Kwa hiyo wameingia nusu finali kwa kishindo ambacho kilitarajiwa, kwa sababu Simba timu namba 4 kwa ubora barani Afrika, unacheza na Mbeya City, ipo championship. Mbeya City wako vizuri sana, lakini wanacheza na Simba ambayo imetoka kumtoa Al Masry. Tena sio tu imemtoa, imenyanyasa. Walichojikosea wenyewe nafasi dhidi ya Al Masry ni vile ambavyo nafasi wanajitengenezea hawazitumii kwa uhakika, ndio maana ikaenda kwenye penalty. Lakini Simba imenyanyasa mno Al Masry. Nikisema hivyo kwa data, sio kwa kuzungumza tu maneno maneno. Simba mechi mbili na Al Masry imepiga mashuti 42. Sio kazi ndogo, sio? Lakini ya kulenga lango mashuti 14. Sio? Umiliki wa mpira kwa Mkapa ilikuwa asilimia nadhani 73. Kule pia Simba ilikuwa juu. Ilichokikosa ilikuwa ni kuweka mpira wavuni. Lakini kwenye mikwaju ya penalty excellent. Swali lako lilikuwa la mtego. Unaonaje kiwango, sio? Nimeshalisahau, lakini kwamba performance nzuri ambayo ina deserve, inastahili kulingana na wachezaji walionao, benchi la ufundi la kocha Fadlu Davids, leo wakapata tena ushindi. Lakini pamoja na mambo mazuri yote, kuna maeneo ambayo wanapaswa kufanyia kazi. Leo hii mpaka mechi inakamilika, Simba umiliki wa mpira overall ulikuwa asilimia 59 kwa 41. Mashuti wamepiga 19, 6 on target, wamefunga mabao 3. Mbeya City mechi nzima wamepiga mashuti 4, shuti moja on target dakika 22, lile la Mudathir ambalo pana kitu pale cha kujifunza. Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza, kwa sababu ni pair ambayo haijacheza mechi nyingi, wote tunajua. Walicheza vizuri, vizuri sana dhidi ya Al Masry. Leo hii walikuwa tested kwa sababu timu inayomiliki zaidi mpira, matarajio muda mwingi inakuwa karibu na mstari wakati wa uwanja. Wao walikuwa sehemu sahihi kukabiliana na mashambulizi ya kushtukiza. Ndio mtego ulikuwa kocha Malale 50, imepigwa ndefu katika kutumana sasa nani atangulie alafu nani amalizie, kwa sababu kuna principles za kuzuia, si ndio? Kuna ambayo mtu anaenda anapiga pressure, kuna delay, kuna cover. Sasa Abdulrazak Hamza na Chamou Karaboue watakuwa wamejifunza kitu kitawasaidia katika mechi zijazo, ikiwemo dhidi ya Stellenbosch, kwa sababu walijichanganya, matokeo yake ilipigwa chenge, imewapiga kama wachezaji wote wawili, alafu akafunga bao zuri na mguu wa kushoto Mudathir. Ndio mechi nzima hiyo, shuti moja la kulenga lango, lakini wao mashuti 19, lakini wameshinda mabao 3. Excellent. Unaweza ukawabana Simba, nafasi walizotengeneza hawakuzitumia kwa usahihi. Kwa sababu gani? Nakutajia tu mfano. Baada ya kipindi cha pili kuanza, dakika 48, Leonel Ateba Mbida alipata nafasi yeye na kipa Hashim Musa akakosa. Dakika ya 53 kwa yeye alikuwa ni Awesu Awesu, yeye na goli, kama ule mpira unaokumbuka ule ulikuwa buu wa juu.
Ule ulikuwa kwa kiwango na uwezo wa Awesu Awesu, hamna asiyejua. Fundi sana. Pale ingetulia tu ni kamba. Dakika 59 Leonel Ateba Mbida kamfinya David Mwasa namba 15 nahodha. Yeye na kipa sasa shamfinya mtu yeye na kipa ndani ya 6 yards kama sikosei. Katoa kapiga shuti mtoto, ilikuwa ni kama back pass ambalo Hashim Musa kauokota. Unakumbuka vizuri ile tukio? Dakika 59. Dakika ya 70 Leonel Ateba Mbida, Mungu anisamee na wala asinielewe vibaya. Yeye nataja kama mfano wa Simba. Yeye kama mfano, sio kama namshambulia. Tumeelewana vizuri kwa sababu mshambuliaji au mchezaji kupata nafasi utake kufunga, huo pale ni uwezo. Wewe hapo unaitwa Mr. Sostenes. Wewe unaweza kumaliza dakika 90 usipate hata nafasi ya kumkabili kipa. Ateba Mbida ni fundi, anajua pa kusimama. Mpira kuweka wavuni inabidi aongeze ubora huu kwa sababu dakika 70 alipata tena nafasi kakosa. Dakika 72 kapata tena nafasi kakosa. Edwin Charles Balua kapata tena nafasi kakosa. Yani ushindi mnono 3-1 katika football unataka afunge mangapi? Lakini kwa namna walivyocheza wangeweza kufunga mabao mengi zaidi. Na hiki kina reflect, kina akisi hata kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba mechi 22, si ndio? Dakika 1980 wamepiga mashuti 246, 138 on target, wana goli ngapi? 52. Idadi nzuri ya mabao, lakini wanatengeneza nafasi nyingi kwenye kombe la shirikisho. Mpaka baada ya mechi dhidi ya Al Masry, Simba ni miongoni mwa timu zimefika sana kwa wapinzani, zimefanya majaribio. Simba wamepiga mashuti 138, halafu ya kulenga lango mashuti 39, mabao 10. 10 ukiweka kuna kitu kinaitwa goal conversion rate kama kipimo cha namna mnavyojitendea haki. Mkifika kwenye final third, eneo la mwisho mnalitumiaje? Unachukuaje hapo? Kwa watu ambao hesabu zimewakimbia kidogo, tawakumbusha ni asilimia hizi arithmetics, ni wanasema elementary, ni hesabu rahisi darasa la tatu. Chukua 10 mabao alofunga, chini weka mashuti alopiga, nimekwambia mangapi? 138, zidisha kwa 100 utapata goal conversion rate ya 7%. Yaani kwa hiyo wakipiga mashuti 100 wanafunga goli 7. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo hapa sasa unamwonea huruma Mwalimu Fadlu Davids, unaonea huruma benchi la ufundi kwamba makocha siku zote kazi yao ni kuwezesha timu iwe kwa low block, yani wanazuia kutoka chini washambulie kwa kushtukiza, iwe possession style of play, wao wanamiliki zaidi Barcelona style au Manchester City ya Guardiola, wafike eneo la mwisho wa kuadhibu. Kocha ukiona mchezaji timu inafika mpaka eneo la mwisho kufanya majaribio, hapa kocha kazi yake inakuwa imeishia pale mwisho. Yule wa mwisho mchezaji sasa binafsi, individuals, tusikariri kwamba ni washambuliaji. Modern football wa kufunga sio lazima awe mshambuliaji wa kati, awe kiungo, awe beki, yeyote whoever akiwa pale pale tunamtegemea yeye sasa, kama taifa, kama klabu, kama kikundi cha chochote kile chenye timu kwenye bonanza, aweke mpira wavuni. Hapa kocha anatulia, maskini ya Mungu, shughuli yake imeisha kwa sababu washafika eneo la mwisho. Simba best katika kufika eneo la mwisho hapa tunapozungumza, mashuti 138.
Mbwaduke,
Stellenbosch. Unataka?
hapo hapo umegusia kidogo kuhusiana na Leonel Ateba.
Yeah.
Ni kama hadeliver kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakitamani. Mwanzo alianza vizuri, lakini sasa hivi kuna namna kama kidogo ule uwezo wake wa kuscore umeshuka. Kiufundi yawezekana anakuwa anapitia nini?
This is football. Kufunga, kutofunga ni sehemu ambayo atabidi abanwe kwa sababu iko namba 9. Lakini bahati nzuri ni kwamba washambuliaji huwa wana majukumu mengi uwanjani kuliko kuweka mpira wavuni. Ateba anachopendwa kwanza, anapenda migongano. Anaweza kuwatoa kwenye mstari mabeki wawili wakati wa timu pinzani, halafu akaja Joshua Budo Mutale, akaja Jean Ahoua, akaja Kibu Dennis Prosper, akaja Elie Mpanzu Kibisawala, akaja Fabrice Luamba Ngoma, Deborah Fernandez Mavambo, akatumia nafasi wakati Leonel Ateba Mbida namba 13.